Wazazi na walezi wa watoto wanaosoma katika shule ya msingi Chunya mjini na mkoani Mbeya wamefanikiwa kudhibiti ukatili wa vitendo dhidi ya watoto na kupelekea utoro kupungua shuleni na kupanda kwa ufaulu. Hayo yamebainika wakati wa ziara ya naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamis alipotembelea shule ya msingi Chunya kukagua utendaji wa klabu ya Tuseme iliyoundwa kwa lengo la kutoa elimu kwa watoto kukabiliana na ukatili wa kimwili, kiakili, kingono na kisaikolojia kwa watoto.
Mwaka 2018 watoto waliofanyiwa vitendo vya ubakaji walikuwa watatu, lakini mwaka 2019 vitendo vya ubakaji walikuwa mmoja, na 2020 hakuna, 2021 hakuna, kutokana na elimu bora walioipata kuhusiana na mradi huu wa Tuseme. Adhabu ya viboko kwa wanafunzi zimepungua kwa kiasi kikubwa. Walimu na wazazi wamepunguza adhabu kwa watoto, hivyo wazazi kwa miaka 2019, 2020, 21 hakuna kesi za wazazi kulalamika juu ya ukatili wa kimwili kwa watoto wao.
Ndugu wananchi, napenda kuhakikishia wananchi wa wilaya ya Chunya, watumishi, walimu, viongozi na wanachama wa klabu ya Tuseme kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii itaendelea kwa dhati ubia na mashirika yasiyo ya kiserikali ikiwemo shirika la kuhudumia watoto UNICEF katika kuimarisha ulinzi na usalama wa mtoto wetu.